Okay, kwa majina naitwa Catherine Ruge, mimi ni katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa, lakini niko kanda ya Nyasa. Leo ni siku ya 136 kama Zone Operation Commander au mkuu wa operesheni kanda ya Nyasa kwenye usajili pamoja na uchaguzi kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya wilaya au jimbo. Tunachoangalia ni jinsi gani ambavyo Watanzania wanaitikia na wanaunga mkono maandamano haya na yale mambo ambayo kama chama tumeaddress kama agenda, ikiwepo moja, ugumu wa maisha, gharama za maisha zimepanda sana. Ukiangalia issue ya umeme, umeme kwanza unakatika, na hiyo inasababisha gharama kupanda kwa sababu watu hawaingizi kipato. Kwa kile kidogo ambacho anakipata anaenda kukitumia, lakini bado gharama ziko juu, kwa maana vitu mahitaji ya msingi, ukiongelea sukari, ukiongelea unga, ukiongelea mchele, ukiongelea mafuta ya kula. Na hii mimi nizungumze kama mwanamke, inawaathiri sana wanawake, inawaathiri sana wanawake kwa sababu wao ni wazazi, ni walezi, wanalea watoto, wanalea familia, na yeye ndio ana wajibu wa kuhakikisha chakula kinapatikana pale katika kaya. Kwa hiyo unaona Watanzania wameelewa ajenda zetu, na ndio maana unaona kila tunavyozidi kwenda mbele, mamia, maelfu, mamilioni ya Watanzania yanaungana na sisi, na sio tu wale waandamanaji mnaowaona, lakini bado maeneo tunayopita unaona uungwaji mkono, pamoja na kwamba watu hawafuati misafara ya maandamano, lakini jinsi ambavyo wanakubaliana na sisi wakiwa pembezoni mwa barabara, wakiwa kwenye maofisi pamoja na maeneo mbalimbali tunayopita. Lakini jambo la pili ni kuhusu miswada mitatu ambayo imepitishwa na bunge hivi karibuni, ambayo iko mezani kwa Mheshimiwa Rais, ambayo inategemewa anaweza kuisign anytime. Lakini mimi kwa niaba, kwa sauti ya wanawake nikizungumza kutokea Mbeya hapa, namuomba Mheshimiwa Rais kwamba atumie busara. Kuongelea uchaguzi, uchaguzi ni maisha, uchaguzi ndio maisha ya Tanzania. Lakini tunataka uchaguzi huru, tunataka uchaguzi wa haki kama ambavyo yeye anahubiri haki. Kwa hiyo haki ikaonekane kwa vitendo, kwa kuachana kabisa na huo mpango wa kusaini hiyo miswada ambayo itaenda kuathiri maisha ya Tanzania. Lakini serikali yake ipeleke marekebisho madogo ya katiba bungeni ambayo itasaidia uchaguzi huru na haki, kwa maana ya minimum reforms, constitutional minimum reforms.
Arusha tunatarajia kitu gani kukiona kuanzia maandalizi ya sasa mpaka kufikia maandamano yenyewe?
Na tunategemea kuona uungwaji mkono zaidi. Jana Mbeya iliitwa ikaitika na ikaitika kwa sauti ya juu kabisa. Ninaamini Arusha tutegemee mambo makubwa, tutegemee uungwaji mkono zaidi, tutegemee watu wengi watajumuika na sisi katika kuhakikisha tunapaza sauti kwa pamoja kama nchi, kama Watanzania, ili sasa serikali iweze kusikia ajenda na matakwa ya wananchi.